Kurudisha historia ya kanda ya reli kwa kuyapatia matumizi bora ya ardhi ili wapate watu nguvu ya kuzitumia ardhi walizomiliki. Sasa nguvu ya kutumia ardhi watu wanamomiliki, unaweza ukamiliki kisheria kwa maana ya kupata hati, unaweza ukamiliki kisheria kwa maana ya urasimishaji kupata hati utakayotumia kwenye mikopo au kufanya shughuli mbalimbali zitakazokuongezea wewe uchumi wako. Lakini kwa sababu tunao mwendo kasi unapita mbele ya eneo letu, nimetafakari, nimeangalia, nimeona haya maeneo ya mwendo kasi endapo tutayatumia vizuri kwa kupita kwake, kukapangwa vizuri, kukaja na uwekezaji ukawa mkubwa sana, maana uchumi wa maeneo haya utabadilika. Na huwezi kubadilisha maeneo yote ya uchumi endapo haujapanga matumizi bora ya ardhi ili watu waitumie ardhi vizuri na iwapatie kipato. Baada ya kuwaza hayo, nilitafuta mradi wa kuweza kuendeleza maeneo ya kando za reli. Tunaanza na Soga. Sasa nimekuja na mtaalamu awaeleze. Nimekuja na mtaalamu awaeleze. Kilizika, kiona unafaa na kwa tija na kwa ushauri wa mimi mbunge wenu ni jambo jema, kwa sababu Soga hii mnayoiona leo si Soga mtakayoiona baada ya miaka mitatu ijayo. Tutakapokuwa tumeanza treni ya mwendo kasi, lazima kituo chetu cha Soga kitakuwa kituo maarufu, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kituo cha kwanza kikubwa kinachobeba abiria kiko Soga. Soga ndiyo kituo pekee cha treni ya mwendo kasi kinachomruhusu abiria anayetaka kwenda Mwanza, anayetaka kwenda Dodoma, anayetaka kwenda Morogoro kuja na gari yake, kuiacha Soga kwenda Dodoma kufanya shughuli zake, kutoka Dodoma kurudi hapa kuwasha gari yake na kuondoka. Kwa hiyo Soga ni lazima inakwenda kubadilika. Sasa nimeona tuwai mabadiliko hayo yasije yakaanza na wageni, yaanze na sisi kumiliki huo uchumi wa eneo, alafu wageni wakija kuingia kwenye eneo letu twende nao sawa. Haitaleta raha wala haitaleta radha. Tumetengeneza barabara ya lami Kongowe kuja stesheni, alafu tukawa na matumizi ya makubwa ya watu wa kutoka pembeni na wala sio Soga. Mimi kama mbunge naona huo utakuwa sio uchumi sahihi. Lakini pia kwa mazingira ya Soga, kama ardhi hii haijapimwa, kama ardhi hii haijaongezewa thamani, wanaweza wakaja wajanja wachache wanaijua kutumia ardhi wakaipola kutoka kwa watu, wakaifanya wao kuwa mali, alafu sisi tukaendelea kuwa mafukara na kuwa watwana kwao. Mbunge nimeona hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja na wataalamu, nimewatangulizia maneno haya ili mkae tayari kuwasikiliza wataalamu. Mpango ambao mimi nimewapa waufanyie kazi una faida kwenu,